Jafet, lazima nikwambie, ukiachia mambo mengine kitechnical kabisa, Saidi aliferi. Moja, walitakiwa analysis wafanye kazi kabla mindset zao. Akwambia maneno anakuma. Mimi natoa darasa kwa Saidi.
Endelea, endelea. Okay, sawa. Sawa, hamna shida. Endelea mimi.
Mimi natoa darasa kwa Saidi.
Nilikuwa nataka nikuhamishe kidogo.
Mimi na intermediate nimesoma, mwalimu wangu almarhum Mwamaja. Wewe kumuona?
Inta? Inta? Unayajua kaka, inta nini?
Unajua mwenyewe.
Ah, we mikoi wewe. Leo unaongea kaka. Yaani hata siulizi maswali.
Maana yake football nikitizama naijua. Leo Saidi wao kawaangusha. Lakini ukiangalia Saidi, nimwambie ndugu yangu Engineer Hersi, nimwambie ndugu yangu Alfred Saidi, mimi katika watu na waheshimu na waheshimu sana.
Na
Waangalie namna ambavyo watu waliowazunguka sio wa kweli.
Watu gani tena kaka? Watu waliwazunguka?
Sio wa kweli. Hawako watu kwa maslahi ya Yanga, wako watu kwa maslahi yao. Matokeo yake wanakwenda kulizalilisha taifa hili.
Sasa watu gani waliowazunguka?
Laiti kazi anayofanya engineer, laiti kazi anayofanya ndugu yangu Alfred Saidi, hawa watu wanaozunguka wangekuwa pia nao wanachapa kazi kama hawa, Yanga ingekwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hawa watu wa hamasa au watu gani? Mbona unaniacha njia panda?
Wewe watu wako mechi bado wanadai posho, wako Tandika wanagoma. Weka gari pembezoni tupewe posho zetu. Hao watu Yanga wana maisha yao.
Au mainfluencer?
Wewe Yanga inacheza. Watu baada ya kupambana Yanga ipate matokeo wanapambana kuchangia Simba.
We
Wapo ushahidi wametoa wenyewe. Simba kwenye michango ndio.
wanaichangia
Kwani message ya kutoa?
wakina sijaona.
Kuna mtu kachanga shilingi 10.
Nani sasa?
Last ball hajachanga one.
Alichangia Simba.
Godi na message zipo, wamekwenda kuchangia timu yao ya asili.
Kachangia. Kumbe ndo tatizo lilipoanzia.
Mimi najua kuna vijana wako kazini.
Wanatekeleza majukumu. KISUGU wewe.
We Yanga inapambana kwenda robo finali, wewe unapambana kuichangia Simba ili mradi pate hela ikamalize deni, mashabiki yake waende uwanjani. Alafu unajiita nawe Yanga, alafu kibaya zaidi wanachukua post wamepost.
Mama yangu wewe. Hawakujua itawakosti.
Engineer, angalia watu waliomzunguka, sio.
Sasa kutumie wewe.
Lakini moja nitamtafuta engineer nitampa. Kuna watu wanataka kumharibia CV aliyotengeneza Yanga endelee kuharibika. Sasa katika kumshauri safi kabisa, awachie timu yake, timu yao, angalie maisha yake.
Ndio uliokuwa umelikusudia. Mimi naomba nikuhamishe sasa. Nikurudishe walau kwa dakika chache.
Jafet hapo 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 niachie ndo patamu. Kwani hutaki mimi nimshauri engineer? Awachie timu yao.
Sasa wewe unamshauri yeye ajui.
Mimi najua kari ya engineer kwenye football ameshafanya vizuri. Kwenye shirikisho la soka barani Afrika tayari linafanyaje? Linamtambua. Najua ana safari ndefu katika kari ya maisha yake. Engineer aliyofanya ameyafanya. Awachie timu yao. Kinachokuja ni kwenda kumharibia na kumdhalilisha. Mimi namwambia engineer, wewe unakimbiza mic. Sinaongea na mimi na engineer. Wewe una wasiwasi wako nini? Kwani mimi nishauri engineer? Mimi kinondoni mwenzangu lazima nimwambie awaachie timu yao.
We engineer we. Tekenya hiyo twende.
Akae pembeni. Engineer Hersi Said. Aliyoyafanya ameshafanya. Huko mkakati umetengenezwa engineer aharibiwe kwenye timu.
Sasa
Huko mkakati na mpango maalum umetengenezwa engineer achafuliwe. Engineer waachie.
wanamchafua kwa lipi sasa?
Kwenye kari yake ya maisha na mambo mengi mbele anategemea engineer. Wasije wakamharibia akaenda kukwama. Engineer waachie timu yao ndugu yangu nakwambia.
Aende wapi sasa?
Wewe mtu safi engineer bwana, wewe una maa.
Aende wapi?
Achana na mambo ya soka, atulie akafanya maisha yake mengine. Wewe ulamaa akapata shida na vijana wamdhalilishe kweli. Engineer ulamaa.
Kwa niulize au niachie hapo hapo?
Wewe uliza tu shaka, mimi niko vizuri leo. Na mimi natamani kuongea na nyinyi siku mzima.
Leo uko vizuri.
Na mwandishi wote wa habari leo aje ofisini hapa.
Bana, mimi naomba niulize swali langu hili litakuwa la mwisho nikiweka nukta hapo. Umezungumza mengi lakini mimi natamani tu kujua nini ambacho wanasimba sasa mnakitazama kwenye hatua inayofuata robo finali na kwingineko, lakini hususan mkikitazamia kikosi chenu. Maneno yalikuwa mengi, msimu unaanza, mnajenga, lakini kwa hapa mlipofikia mnahesabu kama ni sehemu ya mafanikio au kuna sehemu zaidi mnahitaji kuona hiki kikosi chini ya Fadlu Davids kinafika kwenye hayo malengo ambayo wengi wanatamania kuiona Simba ikifikia huko?
Jafet moja kwanza, mbele ya mike lazima nikiri kuwapongeza sana mashabiki wa Simba. Wanaonyesha mahaba makubwa na timu yetu.
Lakini pia niwakumbushe wachezaji wa Simba, naamini wamefanya majukumu 100% juu ya timu yetu. Wametufikisha pale ambapo kila mwaka miaka 6 klabu ya Simba inafanyaje?
Nafika.
Inafika pale. Ili wao sasa wakitakiwa waandikwe na tuwaandike kwenye makaratasi na wino wa almasi, wahakikishe wanaitoa Simba robo finali na kuipeleka nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Leo Simba kuingia robo finali sio historia, sio jambo la kujivunia sana. Maana yake katika maisha ambayo Simba tumeshazoea kuishi ya robo finali na mashindano ambayo yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Afrika.
Leo hii Jafet, kwa miaka 5 mfululizo mpaka miaka 6. Miaka 5 mfululizo Simba tunacheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ukijumlisha mwaka huu wa pili wa kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika, maana yake miaka mingapi? Miaka 7 mfululizo. Sio sehemu ya kujidaia na kujitambia kifua mbele. Nawaambia tu wachezaji wa Simba, najua uwezo wanao. Simba tunahitaji kuiona na kwenda kucheza nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Kwa ukubwa wetu, kwa ubora wetu, hadhi ya Simba ni kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Na hili mimi nilizungumza mapema Jafet, na nilizungumza kwa ushahidi. Leo Simba anakwenda kuongoza kundi, kweli sio kundi? Kweli.
Kweli.
Simba ni giant. Hakuna kitu ambacho kingekuwa kibaya katika kundi lile. Simba angekosa kuongoza nini? Kundi. Haki yetu, ukubwa wetu kuongoza lile kundi, kwa sababu leo unapokwenda kumtaja Constantine, unapokwenda kumtaja Bravo, unapokwenda kumtaja nani? Six Faction, si ndio?
Faction.
Bado unakwenda kuzungumzia timu underdog. Unapokwenda kumzungumzia Simba, unakwenda kumzungumzia giant kwenye kundi. Maana yake kama CAF ametuona sisi giant, tuna kila sababu ya msingi kuongoza lile kundi, na wapongeza vijana wamekwenda kuonyesha ugiant wetu na tumeongoza hilo kundi.
Mikoi Kisugu. Mimi
Bana, acha kidogo na maneno kuongea, mbona kimbiza maiki bana wewe?
sawa.
Na hii tumekwenda kutoa somo kwa baadhi ya wachambuzi wanaotumika.
Kaka, wachambuzi tena.
Wachambuzi waliamini hawakupa nafasi ya Simba na ukubwa wa Simba kama giant wa kwenye kundi. Leo hii kwenye kundi la Simba, Bravo alikuwa anaonekana kuwa bora zaidi kuliko nani? Kuliko Simba. Huku ni kuikosea heshima Simba.
Au wachambuzi sasa, upo kwenye sekta ya wachambuzi. Wachambuzi wa mpira.
Lakini ndani yake wachambuzi, wakati sisi tunashika nafasi ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika, wachambuzi wakawa wanatuambia hili jambo la kawaida. Juzi msemaji wa Dar es Salaam Young Africans anasema ukubwa wa Simba unaojidaia, hichi kichaka tunakwenda kufanyaje? Kukifyeka, tunakwenda kuchukua nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kumbe inaonekana ukichukua nafasi za juu katika soka la Afrika, maana yake unakuwa mkubwa.
Kubwa.
Nendeni wachambuzi wakamsikiliza Ally Kamwe, baada ya kumsikiliza waje leo kwenye mic wakiri kwamba kweli Simba ni timu kubwa.
Wanakataa hilo. Walikataa hilo, walibisha.
Guys, tutafika.
Mnapopataka.
Tutafika. Lakini nataka niwaambie hawa wamewaumiza wengi na wamewapa furaha wengi.
Wakina nyinyi. Naomba niweke nukta Mikoi Kisugu.
Tumemaliza malai?
Kaka Mikoi Kisugu leo anaongea dakika 30 na achoki. Hizi mic kaka zinachosha, ni nzito kama mic ya Sanga hii.
Kwani nishapata nafasi ya kumsema mwalimu Yanga?
Shika hii mic. Shika hii nafasi, hii mic usiku. Unasikia uzito wake? Sasa zijumlishe hizi zote.
Kwani unataka mimi nimseme Kizuruda mwalimu Yanga?
Mwalimu Yanga alikimbia uwanjani, wewe ulimwona?
Kwani ukuona Yanga amekuwa mabondia, wewe hutaki yote tuzungumze? Lakini kubwa ni washukuru sana waandishi wa habari. Kazi kubwa, kazi nzuri, mambo yanakwenda vizuri, nchi bado iko katika mikono salama, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba tutafanya makubwa zaidi katika nchi hii mwaka huu. Tunachotaka kuhakikisha kutoa support yetu ili timu yetu ya Simba iweze kwenda kucheza nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini timu itakwenda kufanikiwa na tutafanya vizuri. Niwaambie tu watani zangu, hili nazungumza ukweli kutoka moyoni, na kuzungumza. Wakiendelea kutumia uwanja wa KMC, nilizungumza mapema, wataendelea kupata majeraha.
Pale Mwenge.
Wataendelea kupata majeraha tu mwingi. Hii hakuna namna.